Dakika 90 zimemalizika, mpenzi mtazamaji wa Global TV. Simba dhidi ya African Lyon, na Simba wameibuka kwa ushindi wa mabao 2-0. Mchezo wa kirafiki wa kutesti mitambo kuelekea mechi yao ya tarehe 27 dhidi ya Gwambina, lakini African Lyon wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kwa ajili ya michuano ya ligi daraja la kwanza. Niko na baadhi ya mashabiki wa Simba watazungumzia ni kwa namna gani wamekiona kikosi chao na kuelekea mchezo wao dhidi ya Gwambina wanauzungumziaje. Bro, vipi?
Safi.
Jina lako nani?
Naitwa Kazembe.
Unauonaje mchezo wa leo Simba dhidi ya African Lyon?
Mchezo ni mzuri kama ulivyoona, Simba ukitoa kitu naweka kitu. Nadhani mechi iliyopita tuliona Chama assist yake aliyotoa, Ajibu leo kalipa.
Magoli mawili dhidi ya African Lyon. Kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Simba mmeonekana hamkuridhishwa na ushindi huu. Ni kwa namna gani sasa mnawaambia wachezaji wenu kuelekea mchezo dhidi ya Gwambina?
Kwanza Simba tujaridhishwa, si kama mashabiki tumeridhika na magoli mawili. Ni ushindi mzuri, clean sheet safi kabisa, soka safi. Umemwona BM pale ambapo alikuwa anafanya. Kwa hiyo ushindi ni mzuri, tumeridhika. Maassist makali kama yale yanapatikana na Simba tu. Chama Ajibu. Au kuna jingine tena?
Ibrahim Ajib amekuwa hapati namba kwenye kikosi cha kwanza, hususan kikosi cha Mwalimu Sven ambacho kinashiriki mechi za ligi kuu, lakini kwenye mechi za kirafiki tunaona anapata nafasi na anafanya vizuri. Ni wapi unahisi wewe kama shabiki wa Simba Ibrahim Ajib anatakiwa kuongeza ili amshawishi mwalimu kuweza kupata nafasi kwenye mechi za ligi kuu?
Unajua Simba ni timu kubwa. Ni lazima upambane kwa sababu hata mechi ya juzi naangalia mpira wa Simba mpaka namaliza nakumbuka kwamba kuna mtu aitwa Kahata. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba ni timu kubwa mno. Yaani timu kubwa mno. Kwa hiyo unapoangalia mpira unapochezwa, mwisho wa siku unasahau wachezaji wote ambao wapo nje. Kwa hiyo lazima Ajibu apambane, lakini tunamwamini. Tatizo ni kocha tu aweze kumshawishi basi. Lakini akipewa nafasi Ajibu ni kile ni kipaji blaza.
Una ujumbe gani sasa kwa mashabiki wa Gwambina kuelekea mchezo wenu wa weekend ijayo dhidi yao? Na Gwambina ligi tangu ligi imeanza hawajashinda mchezo hata mmoja, na wanaenda kukutana na Simba ambao tayari sasa gari limewaka. Unawaambiaje mashabiki wa Gwambina na wachezaji wa Gwambina pamoja na timu yao kwa ujumla?
Kilichowakuta Utopolo goli 4, kikawakuta nani tulicheza nayo Biashara goli 4, jumlisha tu ndugu yangu.
Kwa hiyo Gwambina wanaenda kukutana na Zahama kutoka kwa Simba.
Yaani Zahama ni nzito. Lile soka la pale katikati ndugu yangu la Chama pale Mtoto Bwalya pale unasemaje kwamba Gwambina pale tupe heshima kwanza. Alafu tunachokiomba kingine, hii 3,000 jamani ya hela ndogo sana kwa lile soka jamani.
Shukran sana bro.
Soka biriani kwa shilingi 3,000.
Lakini yalikuwa ni mapendekezo ya mashabiki, nyinyi mliona kwamba viingilio vinakuwa ni vikubwa na wengine mnashindwa kumudu kuingia kuangalia mechi za Simba.
Hatukutegemea kupata soka kama wale limepita. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunaomba kiingilio kiwe kikubwa. Ni dharau sana Simba kuangalia kwa shilingi 3,000.
Kuanzia shilingi ngapi sasa mnapendekeza?
Tuwekewe hata 8,000 kima cha chini.
Shukran sana bro. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Nasra.
Nasra, umeuonaje mchezo wa leo Simba dhidi ya African Lyon?
Mpira mzuri lakini magoli kidogo.
Kwa nini magoli kidogo? Kwamba hujaridhika na magoli ambayo yamefungwa siku ya leo?
Simba timu kubwa, iwaje ucheze na watoto wadogo hao tushinde magoli mawili. Ikitoka watu wapige hata 8, 10, tuweke heshima.
Lakini African Lyon timu kubwa dada.
Haifanani kabisa na Simba. Simba timu kubwa na kikosi kikubwa, kiwaje tushinde magoli mawili.
Tarehe 27 weekend mnaenda kucheza na Gwambina, mchezo wa ligi kuu ukiwa ni mchezo wa 4. Mmecheza tayari michezo mitatu, mmeshinda michezo miwili, mmetoa sare mchezo mmoja. Una neno gani kwa mashabiki wenzako pamoja na wachezaji wenu wa Simba kuelekea mchezo huu?
Kikubwa tuujaze uwanja kwa mashabiki wa Simba na hakika tutapata magoli mengi, sababu waliocheza leo sio kikosi cha kwanza. Watu wazima wataingia uwanjani, kina Chama hapa, Konde Boy huku nyuma Onyango. Kutakuwa na mauaji kusema kweli.
Baadhi ya mashabiki wenzako wameonekana kulalamikia viingilio vya shilingi 3,000 kwamba haviendani na hadhi ya Simba. Hili unalizungumziaje wewe kama shabiki wa Simba? Je, viingilio vya shilingi 3,000 vinaendana na hadhi ya timu yenu?
Hadhi ya timu yetu ni kubwa. Kiingilio akiwezi kunaniliu hadhi, akiwezi kutafsiri hadhi ya timu. Lazima kiingilio kifanane pia na, unajua hali ya uchumi sasa hivi. Lazima kifanane na hali ya uchumi sasa hivi. Kiingilio ni kawaida tu. So cha muhimu watu ujaze uwanja tu.
Kwa hiyo wewe unapongeza ni jinsi uongozi wa Simba ulivyoamua sasa kushusha viingilio kuanzia shilingi 3,000, 5,000 na kuendelea.
Ya. Na fikiri hata wenyewe wamefikiria wakaona kwa hali sasa hivi lazima tuweke mambo ya welevo.
Shukran sana.
Asante.
Wote bwana, huwezi ukakosa mashabiki wengine. Hapa niko na shabiki wa Biashara United.
Siku tatu zilizopita wametoka kupokea kipigo kizito cha mabao 4-0 dhidi ya Simba. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Siku tatu zilizopita mmecheza na Simba mchezo wa ligi kuu bara, mmepokea kipigo cha mabao 4-0. Na kabla ya hapo Biashara United ilianza vizuri ikishinda michezo miwili nyumbani ikitimiza pointi 6 bila kuruhusu bao lolote. Mnafikiri ni wapi mlikuwa nyinyi kama Biashara United?
Nafikiri mechi iliyopita tulicheza na kama timu ya nje ya nchi. Haikuwa timu ya ndani ya nchi. Ilikuwa ni timu aliyetuzidi uwezo. Kuanzia wachezaji, kuanzia wote wametumia uwezo binafsi kutuadhibu. Ila kama wangetumia uwezo wao wa ndani ule ule kucheza na sisi wasingeweza. Na imani wakija Musoma watoki.
Biashara United msimu uliopita imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye viwanja vyake vya nyumbani, lakini pia msimu huu mechi mbili za mwanzo imeanza vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini inapokuwa inatoka kwenda viwanja vya ugenini imekuwa ngumu kupata matokeo. Unafikiri ni wapi nyinyi kama Biashara United mnakosea?
Hapo mimi naweza kusema kwamba msimu kama msimu 2018 19 Simba alikuwa na falsafa kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwake. Na sisi tunatumia slogan ile kwamba kila mtu ashinde kwake, kwa maana ukishinda kutumia uwanja wako nyumbani nje inakuwa ngumu. Maana kila mpinzani wako anajiami na nyumbani.
Tarehe 26 mnaenda Mabatini dhidi ya Ruvu Shooting ambayo jana wameshinda mchezo wao. Unawaambia nini sasa Ruvu Shooting kuelekea mchezo wenu?
Ruvu Shooting tunampigia. Tuna imani kwa kuwa amempiga Gwambina na sisi tulimpiga kule, na sisi tunampiga Ruvu Shooting. Ukiangalia yeye ana pointi 3 sasa hivi, ana pointi 4. Na sisi tuna pointi 6, kwa hiyo tunamzidi.
Shukran sana.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.